Nataka niwaambie, nimeenda kuangalia majengo ambayo bado hatujaanza kuyatumia. Pale sijaridhika. Sijaridhika. Sasa milango yote ni ya hovyo. Na nimeagiza ing'olewe yote, iwekwe milango yenye hadhi ya wilaya. Huwezi kuwa na mlango una tundu juu, unaufunga ufungiki, kitasa kimekaa, unaona kabisa ile komeo limeingia hapa na alikai, mlango unafunguka. Haiwezekani. Mheshimiwa Rais analeta pesa hii na amesisitiza thamani ya pesa kwa mali inayosimamiwa, ili wananchi waridhike kwamba pesa yao imefanya kazi thabiti. Narudia tena, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, simamieni milango inang'olewa ile na inaletwa milango bora. Na mimi napita hapa mwezi Disemba mwishoni. Kweli kabisa nawaambia, narudi hapa mwezi wa 12 mwishoni. Nataka nije nikute milango imeng'olewa na imewekwa milango standard na iwe na heshima, hadhi na ubora kuwa hii ni hospitali ya wilaya. Sasa unapita eti unasimama huku mlango umefungwa, aliyoko ndani unamuona, huo ni mlango. Haiwezekani. Namuuliza engineer mpaka saizi hapatikani hapa, technician, na huko aliko amezima simu. Huyo tutakutana kwenye kikao cha wafanyakazi. Mpaka tunaenda kukutana na wafanyakazi, tutamalizana huko huko. Lazima tuwajibike, kila mtumishi wa umma aliyeletwa Namtumbo kuwatumikia wana Namtumbo, lazima uwatumikie kwa weledi, kwa uaminifu na uwajibikaji. Huo ndio mpango wa serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mtendaji mkuu siwezi kukubaliana na mtu yote wa ovyo. Siwezi kukubaliana na pesa aliyotoa rais wetu inaharibiwa bure. Bahati yenu imekuta mmejenga hili jengo. Hii pesa iko Namtumbo toka mwezi wa 4. Leo mwezi wa 10 wako kwenye renta. Kwani kutoka msingi mpaka renta si mwezi mmoja tu? Kama pesa ipo, hakuna wajenzi hapa. Mbona Namtumbo nyumba nyingi mzuri? Kuna shida gani ya wajenzi hapa? Kwa nini msingechukua wajenzi mkawaleta hapa? Kama hata pia Namtumbo haina wajenzi, si mwende hapo Tunduru au Songea mjini mwalete wajenge ili wananchi watumikiwe. Na kuja leo mko kwenye renta. Huu ni ubabaishaji. Na wananchi, serikali yenu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan sio serikali ya kubabaisha babaisha. Na watumishi wa umma tujipange, kila mmoja na jukumu lake, atekeleze jukumu lake. Tunataka tuone kila ambacho kinakubalika kinapelekwa kwa wananchi, kiende kisimame, kifanye kazi yake. Hela nyingi zinakuja. Mheshimiwa Vita anahangaika bungeni, anaenda kwa Mama Mhagama, anaenda kwa Mheshimiwa Silinde, mwisho hawaeleweki kote huko, anakwenda kwa waziri mkuu. Na sisi tukimwambia Mheshimiwa Rais asema chukua, mpe, mpe. Halafu sasa tunajua Mheshimiwa Vita jina la pili nani? Hilo jina jingine nani? Unamwangushaje? Unamwangusha vipi? Nyewe wana Namtumbo nyie mmepata kitu.